Mama hoye! Wamama hoye! Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ni nyinyi munapendeza hivyo, mumekuja tusemezane, tuambiane ukweli, tupange Mombasa pamoja. Wangapi wako tayari tupange Mombasa? Nyinyi watu wa hapa Likoni, munataka mabadiliko ama hamutaki? Munataka heshima ama hamtaki? Munataka maendeleo ama hamtaki? Tuwafukuze ama tusiwafukuze? Wakora wote waende ama wasiende? Harambee! Tunasema one term. Harambee! Harambee! Si munajua Rigathi Gachagua? Si munajua Kalonzo Musyoka? Si munajua Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na huyu kijana anaitwa Sifuna. Muko tayari? Muko tayari? Basi sisi tunaanza sasa ukombozi wa Mombasa rasmi. Tutaanza kuzunguka kila kona, tuweze kuzungumza na wananchi na tuweze kupanga mipangilio maalum ya kukomboa hili jimbo letu la Mombasa, kwa sababu wale ambao wameingia pale wameharibu kila kitu, wamepora mali ya umma na wamefanya wananchi waondoke katika umaskini, sasa ni mafukara. Si namna hiyo? Na mimi nimejitolea safari hii. 2022 niliambiwa nisimame gavana wa Mombasa nikakataa, lakini hii ya 2027, si munaona nimekomaa? Si niko sawa? Hawa wanaume wataniweza nikiwa na wamama na wazee na vijana na mimi ni chuma ya reli, wataweza? Sasa tunamwambia yule gavana Kaimati aanze kupanguza ofisi, ninakuja kupanga kazi. Lazima hii Mombasa iwe ni Mombasa ya kuheshimu kabila zote hapa Mombasa, si namna hiyo? Lazima hii kaunti ya Mombasa iwe ni kaunti itakubali hizi ushuru watu wanatozwa, itumie vizuri kuboresha maendeleo ya hawa wananchi. Lazima watoto wa Mombasa walipiwe karo na waende wasome shule. Hii mambo ya hawa watu kupanga gavana, kupanga wabunge, kupanga MCA, mwaka nenda mwaka rudi, dawa yao ni Mohamed Ali. Na si mumesikia sasa wananiita mimi ni mkabila. 2017 nilipochaguliwa kama mbunge wa Nyali hawakuniita mkabila. Nilipokuwa Jicho Pevu hawakuniita mkabila. Nilipochaguliwa mara ya pili Nyali hawakuniita mkabila. Leo kwa sababu namezea mate kiti hicho ndio wananiita mkabila. Mimi nauliza, hapa kuna kabila langu? Si nyinyi ni Wakenya? Na mkipenda hakuna kufosiwa, si namna hiyo? Si mnanipenda jamani? Si huyu kijana ni handsome boy? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Na mimi nataka kuanza hii siasa na jeshi ya nchi kavu. Safari hii mimi nitajitolea mimi binafsi kuzunguka Mombasa kaunti nzima, kushika watoto wa maskini mkono, kuanzia MCA, MP, Women Rep, Senator, wakae katika hiyo kiti ili waweze kuwatetea, si namna hiyo? Mimi nikiwa Nairobi, nikiwa mwanahabari, shule zikifunguliwa, sisi wanahabari tunatumwa, ni school opening day, tunaambiwa tuende katika stage tuangalie usafiri wa kurudi shuleni na wazazi vile wamejitayarisha. Kila mara nikishika mikrofoni na kumpa mtoto wa mtu kipaza sauti, namuuliza, "Unatoka wapi, unaenda wapi?" Anaambia, "Mimi naenda shule." "Wapi?" "Nyeri." "Mimi naenda shule wapi?" "Kisumu." "Mimi naenda shule wapi?" "Mahali fulani Western." "Naenda wapi?" "Kisii." "Naenda wapi?" Hakuna hata mmoja ameshika sanduku anasema naenda shule Mombasa. Hakuna. Wewe niambie, ukisimama pale kwenye stage Ya hizi mabasi zetu zinasafiri kutoka Nairobi Mombasa. Niambieni, kutoka uzaliwe ni mtoto yupi umeona anashuka na sanduku ile box ya kwenda boarding, anashuka anaenda shule hapa Mombasa? Kwa sababu viongozi wenyu hata wakisimama kwenye jukwaa wanasema Mombasa kuingia raha, kutoka matanga. Very useless minds. Wenzenyu wanachagua akili kubwa kubwa ili iwatawale kwa kuwasaidia, kuwapigania kwa yale ambayo wewe hujui. Ndio maana wakiingia katika bunge la taifa wanaleta mijadala, hoja, bills, wanapigana pale ndani ya bunge na kuzungumza mambo yanayofaidi watu wao. Wakifika katika bunge, wale wataongea mambo ya kahawa, wataongea kwa sababu watu wao ni wakulima wa kahawa. Wale wataongea mambo ya dhahabu, watazungumza kwa sababu watu wao wanakalia ardhi iliyo na dhahabu. Wa mafuta watazungumza. Lakini sisi wa hapa, nije hapa, nije hapa, hapa hivi ndivyo mnachagua viongozi. Yule ambaye ni kasuku wa kuzungumza ndio mtapigia kura. Atakuja awaambie, mimi kina mama zangu mkinichagua mimi niko tayari kufa juu yenu. Kuzimia huwezi, kufa utaweza. Umeipata hiyo? Kuzimia huwezi. Waambia wananchi takufa juu yenu. Tear gas ikipigwa hapo utaruka na ukuta.